Hizi vikundi watu wachache wachache, tunapakia ndizi gari moja watu 15 mpaka 20, kila mtu ana mikungu 15 20. Lakini shida iko sehemu moja. Tunachangia ushuru wa halmashauri ya jiji la Rungwe katika wilaya ya Rungwe, tunalipa 120,000 katika ushuru huo. Lakini pia tunalipia ushuru wa mjiji wa Dodoma 40,000 kila gari. Kwa mwaka mkusanyiko wetu wa malipo kila aina ya kundi tunalipa milioni 40 mchango wetu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa tukifika Migoli, mageti yote Tanzania nzima hayana usumbufu. Tukifika Migoli tunaambiwa sisi wafanyabiashara tuna vibali hivyo ambavyo vya ushuru, tunatakiwa tukaguliwe, tunatoa vibali. Mwenye gari anatoa risiti ya kwamba ametukatia sisi ile ushuru wa kuliwa kusafirisha ule mzigo. Kero yetu iliyopo pale Migoli wanakwambia wanataka leseni ya usafirishaji. Yaani sisi tena biashara za malikoza tuta na leseni za nini za usafirishaji. Hiyo ni kero ya kwanza. Tukaamua tukate hizo leseni tunazo. Tukitoa leseni wanakwambia wanataka tuwe na pasi mashine. Wakati kwenye gari tuko watu zaidi ya 15. Tunatoaje pasi mashine? Tunawauliza tunawauzia nini hizi ndizi hapa barabarani? Ukisema hivyo unachukuliwa gari yako inawekwa pembeni, unataka upigiwe mhujumu uchumi ukalipe milioni 4 mpaka milioni 5. Fine. Yaani wanakutisha ili mradi ukatoe rushwa pale. Tunatoa rushwa kuanzia 200,000 mpaka 50,000 ndio upitishe gari. Hata hivi ninavyoongea sasa hivi, mimi naongea kwa ujasiri mkubwa, huwa siogopi. Lolote litakalokuwa achaliwe. Lakini nasema hivi, kuna rushwa kubwa inaendelea pale Migoli kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, hawaruhusiwi kuwa na leseni. Tunaruhusiwa tulipe ushuru na hapa tukaguliwe kama tumelipa ushuru. Lakini tukifika pale tunatakiwa tuwe na leseni na pasi mashine. Alafu ukiwaambia pasi mashine sina, wanakuambia wanataka mkulima anayeuza mkungu mmoja mmoja kule Tukuyu atoe naye pasi mashine. Mkulima mmoja mmoja anatoa pasi mashine katika kashakata ushuru kule Tukuyu. Hiyo ndio kero iliyopo pale Migoli. Imekuwa ni kero kubwa, watu wanashindwa kuongea, wanaogopa. Mimi nasema naomba tufanye kitu kimoja. Tumemwandikia waziri wa fedha barua juzi, haijajibiwa. Watutolee aidha leseni tusiwe nazo, sawa, tulipe ushuru au tubaki na ushuru kama watu wenye hardware wanaolipa ushuru, wanaolipa leseni hawana mambo ya ushuru barabarani, ina maana kiasi kwamba hawana usumbufu wa aina yoyote. Kero iliyopo kubwa ni hiyo, mheshimiwa, naomba tusaidie kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Nimeamua niwasemee.
Haya, wafanyabiashara oye, usiondoke. Kuna afisa biashara hapa mkoa? Kama hayupo bosi wao njoo, mkuu wa mkoa kimbia hapa. Haya, kero hii hapo, tunaomba majibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Ndugu kiongozi, jambo hili bahati nzuri baada walipofikisha kwa mwenyekiti, mwenyekiti wa chama alinipa. Nikawa nimewasiliana na mkuu mwenzangu wa mkoa wa Iringa kwa sababu Migoli iko Iringa. Mkuu wa mkoa bahati nzuri naye alichukua hatua za kufuatilia jambo lile kupitia watu wake wa mapato. Wakawa naona mbona jambo hili aliwahusu, sio halmashauri nayo kusanya hiyo hela. Baada ya kufuatilia ndio tukagundua kuwa kumbe ni TRA. Na bahati nzuri kabla hatujachukua hatua ya kuwasiliana na TRA, Mheshimiwa Makamu wa Rais juzi akiwa Njombe pia alipokea kero hiyo na akaagiza TRA walishughulikie na hiyo kero kwa wakulima na wafanyabiashara ishe. Mheshimiwa mwenezi, tukuahidi kuwa tutafuatilia kuhakikisha kama ambavyo imeelekeza kupitia TRA jambo hilo linaisha.
Haya, sasa mimi sinajua zega ilali. TRA nani yupo? Haya, huyu aliyepewa maelekezo ni TRA wa Iringa, na alipewa maelekezo na makamu wetu wa rais ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kakae pale, chukua simu yako, mtafute mkuu wa mkoa mwenzako, mtafute mtu wa TRA. Nikishuka hapa tunajibu. Karibu mzee.
Kwanza napenda kushukuru kumpata tena katibu mwenezi kutoka Dar es Salaam. Mimi nilikuwa pale Dar es Salaam. Napenda kushukuru sana Mungu aliyekuchagua. Na zidi kumwombea Rais Samia azidi kuendelea kufanya kazi yake na kuupiga mwingi. Mimi kero yangu baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa shina Zuguni, mimi nasimamia tawi nani mtaa wa Zuguni, nani mtaa wa shina namba 2 kusini Zuguni.
Toka nimechaguliwa natishiwa na mwenyekiti bila kuoga wowote, baba Makonda, mwenyekiti na diwani, mpaka jana wamenitishia polisi. Je, chama hiki ndio kilichoweka serikali au chama hiki ndio kimewekwa na serikali? Mimi ninapofuata kero za wananchi, na mpaka sasa nasimamia barabara ya taasisi tatu, KKT, Anglikana na Katoliki, lakini wachungaji mpaka sasa hivi wako baraza la kata wakisimamiwa na viongozi wote wa kata na kunitishia mimi nitafungwa, na mpaka kufikia hatua sina la.
Anayekutishia ni nani? Diwani.
Diwani na mwenyekiti wa mtaa
Diwani wa wapi?
wa kata ya Zuguni.
Ah, diwani wa kata ya Zuguni yuko hapa. Diwani yuko wapi? Ah, njoo hapa. CCM oye! Ah, wewe ni chama gani? Na wewe chama gani?
CCM mwenyekiti wa shina.
Haya, unamtishia huyu. Sasa mambo yenu ya nyumbani ni ya kukaa kujadili ndani. Na baba yenu mlezi yule pale, mwenyekiti wa mkoa. Sawa? Sasa nendeni kwa mwenyekiti wa mkoa, mkitoka hapo ndio tupige picha pamoja, mmesameheana na mnafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Ah. Njoo baba.
Kwa majina naitwa Omari Sufiani Kihule, namwakilisha bwana mdogo wangu Mustafa Sufiani Kihule. Mustafa Sufiani Kihule